Nakukaribisha mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu siku hii ya leo. Unajua tu ni kipindi murwa, kipindi ambacho kinakubariki kwa njia ya kipekee. Naomba kwamba uweze kuketi kitako popote pale ulipo, usije ukaondoka, usije ukaguza kidude cha kubadilisha stesheni, na kuomba uweze kukiondoa pale, manake haukihitaji hata sasa. Manake hapa tutakubariki kwa vipindi vizuri sana, na baada ya kipindi hiki kama kawaida, kinachofuatilia pia ni kizuri tena bora zaidi. Hivyo basi ungana nami pamoja na mwalimu wetu, mwalimu mshauri Richard Bosire ambaye yuko pamoja nasi katika studio, tuweze kujifunza maswala ya malezi. Wacha kwanza nianze kwa kumkaribisha mgeni wetu mwalimu Richard Bosire. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Kuna mengi ambayo yanatukia katika jamii na katika malezi. Wazazi wanapowalea watoto wake, wengine wanafurahisha sana, unaona mahusiano yao na watoto wao, unafurahia sana, unatamani sana. Kuna wengine wanafanya vyema, lakini nadhani wanapita mipaka. Manake watoto hawaelewi mipaka yao inafika wapi. Wanaenda wanafanya chochote, mzazi yuko pale anashindwa kusema chochote. Nyakati zingine naona watu katika jamii wanakereka, wanasema hawa watoto hawajawekewa mipaka kamili, hawajui mipaka yao iko wapi. Sijui kama ni jambo ambalo wewe umeshuhudia, unakubaliana na dhana hii kwamba nyakati zingine watoto wanapita mipaka?
Hebu ningependa tu nirekebishe kidogo. Mipaka hii si ya watoto peke yake. Hata wazazi wanaruka mipaka. Kwa hivyo hii ni mipaka inayowekwa kwa ajili ya familia.
Sio watoto peke yake.
Haiwekewi mtu mmoja. Ikiwekewa upande mmoja basi kutakuwa na kuna mmoja atajaribu itasukumwa kwa sababu hiyo mipaka haijawekwa, hakuna mwingine, kuna mmoja tu amekaziwa. Sisi wote tunakaziana. Nataka kutumia katika mabana. Sisi wote tunakaziana. Tunaweka yana mipaka ambayo tunasema usiruke hapa nami usiruke hapa, kutakuwa na amani.
Kutakuwa na hatari gani tusipokuwa na mipaka katika familia zetu?
Hebu ni vizuri wazazi waweze kukubaliana katika jamii ya kwamba ni heri tuweze kuwa na mipaka. Hilo ndio jambo la kwanza.
Ni muhimu.
Ni muhimu sana. Na kuwepo na mipaka haimaanishi ya kwamba ni mzigo, lakini itakuwa ni kwamba hamna yeyote ambaye atakuwa na mdhuru mwingine, kwa sababu tumekubaliana vile ambavyo tunangelitaka tuweze kuwa tunapelekana katika nyumba yetu. Na kutokana na hapo ndio tunakuta ya kwamba mtoto ikiwa amesema kitu, baba mama akiwa amesema kitu ambayo ni wazazi, kuna mahali ambapo haitawezekana. Hebu tuseme tu mfano mmoja. Ikiwa mzazi amesema kwamba watoto wasiingie kwa bedroom yangu, na mimi wazazi pia usiseme msiingie kwa bedroom yangu alafu wewe unaingia kwa bedroom vile unavyotaka. Si kwamba wewe mzazi huwezi ingia kwa bedroom ya watoto, lakini ingia kama unagonga. Hapana, ingia tu vile ambavyo ungelitaka. Hiyo ni mipaka sasa. Hiyo ndio mipaka tunayozungumzia ya kwamba ni vizuri mipaka tunayoiweka, tufikirie kuhusu kuweka mipaka na tuiweke kwa sisi wote.
Je, kuna nyakati zingine ambazo maneno yako yanakosa mvuto, yanakosa kuwa na uzito wowote katika jamii?
Kabisa, kwa sababu tunaweka hatuishi yale maneno tunayoyasema. Kwa hivyo watoto watakudharau ama wazazi watakudharau. Katika Biblia kuna watoto, mtoto mmoja aliambiwa afanye, hakufanya. Mwingine aliambiwa afanye, alifanya, lakini baada ya kujifikiria na kujirudi. Sasa tutakuwa katika hiyo hali. Wengine watasema tutafanya, na wengi wao watakuwa ni wale wa kusema watafanya na hawatafanya, kukufurahisha, kwa sababu yale mambo yanayotoka katika mdomo wako si ya kweli. Wewe ni yule mzazi unapeana ahadi ambazo hausifikii. Kwa hivyo wakati hata mnaweka mipaka, watoto hawataweza kutii. Kwa sababu vile wewe hauishi kwa maneno yako, pia na wao watafanya bidii sana wakuangushe katika ile maneno yako.
Sasa sijui katika kutengeza mipaka katika familia zetu, tunahitaji kikao cha IEBC kukuja kuketi chini na kusema sasa kuanzia leo tuko na njooni katika kikao, mimi ndio mwenyekiti, karani wangu ndio huyu, chukua nyaraka. Sasa mipaka kuanzia leo ni hapa na hapa na hapa. Ama ni jambo ambalo linafanywa tu kwa ustadi, ni part of our life, yani ni sehemu ya maisha yetu.
Kila jambo lazima liwe na mahali linaanzia.
Kuwa na mkutano ni jambo la busara sana. Kwa sababu mnapozungumza kila mmoja ataweza funguka moyo wake na atakuwa amesikia. Kwa hivyo hamna yeyote atakuwa anavunja sheria ama zile atakuwa anaruka zile mipaka, kwa sababu mlielewana mkiwa wote. Na lakini isiwe ni mikutano kila wakati kila wakati. Kunakuwa na makomishoni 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 kwa nyumba. Ni mkutano unastahili kuwa periodically, either mmoja kwa muda fulani. Wakati wa kuomba ni wakati wa kuomba, sio wakati wa kugombana. Maana mkigombana na mnataka kuomba, ile ladha ya maombi inatoka.
Unajua kuna wazazi wengine wakati wa maombi sasa anabadilisha sasa sermon yake inakuwa mambo ambayo anataka kuangazia hiyo siku. Watoto watapewa sermon, kumbe ni vita tu wanapigwa kupitia mahubiri.
Ni kweli na ndivyo tunashauriwa katika ushauri wa kuwahubiria watoto wako. Haistahili wakati wa maombi ukachukua muda, mafungu yakawa mengi, ni mafungu ya kuwasomea. Unajua kuna mafungu pia ya kukejeli. Ni ya kukejeli, nataka kusema hivi, najaribu kuna, ndio ni mafungu ya haki, lakini kumbe ni wewe ninakulenga. Ni wewe ninakulenga. Kwa hivyo
Na wanajua kwamba unawalenga.
hata wengine wanamwangalia ni nani aliyefanya hivi, wote wanamwangalia. Hiyo sasa inafanya ile mipaka mlioweka inaanza kupunguzwa. Kwa sababu tunajua baba ndio amesema kila wakati tuwe tukikutana kwa ajili ya maombi, wataanza kujitoa. Niko na homework, na unajua homework kesho ni vita shuleni. Kwa hivyo una hiari kumwachilia.
Ama wanalala mapema.
Wakati ambapo chakula imewekwa kwa meza, sio wakati wa kuanza kuweka mipaka. Appetite itaisha kwa watu. Maana mipaka inapowekwa haiwekwi kwa furaha. Kuna wenye watasikia wamefinywa, lakini tunajaribu tu tupatane ili tuweze kuendanisha pamoja. Na kuna wale wazazi ambao tunawaita ni permissive parent who don't care. Hao ni wazazi wamo hatarini sana. Kwamba kila mtu afanye vile anataka, hamna katika jamii kufanya vile ambavyo unavyotaka. Mtaweka, kila mtu atajiwekea mipaka kivyake, na kila wakati utasikia tu ni vilio kwa nyumba.
Manake huyu amekanyaga kidole cha mwingine,
Kwa sababu hatuna mipaka, kila mtu alijiwekea yake.
mipaka ambayo.
Hata wengine watahamisha wengine kutoka kwa vitanda vyao wakawapeleka kwingine, wakwambia hutakuwa unalala hapa, kwa sababu hatuna mipaka ambayo tumeiweka katika familia zetu.
Sasa tupeleke hatua baada ya nyingine. Mimi sasa nishajua kwamba ni muhimu kuwa na mipaka katika familia yangu, na naomba kwamba sasa nianze niwe na mwamko mpya. Nitajaribu yapi ili nione kama swala hili linaweza likafanya kazi kwangu.
Hebu niseme katika hii mipaka ya kawaida huwa tunaweka. Kuna mipaka ya ukuta, kuna mipaka ya miti, kuna mipaka ya mitaro, kuna ya makonge, kuna ingine hata hakuna mipaka.
Makonge.
Na mahali ambapo hakuna mipaka ambayo uone, mtu anajua tu kwangu kumefika hapa, hapo kuna kutegana. Lakini mahali ambapo kitu imesimamishwa inakuwa sign ya kukumbusha hapa hauruki. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho tunapoweka zile mipaka, kuwe na kuaminiana. Sisi wote tuaminiana. Tusiweke mipaka kwa sababu tunataka kufinya huyu. Watu hapa mnakuja mmechelewa, nataka watu wote wafikange saa 12. Kumbe kuna mmoja watu, lakini ni mtu mmoja huwa anakuja amechelewa.
So nia ya yule ambaye anaweka mipaka ni kukanyagia mmoja.
Kabisa. Kwa hivyo ni lazima muweze kuaminiana mipaka inapowekwa. Na kuna mambo mengi, kuna njia nyingi tunaweza weka mipaka kwa nyumba, lakini wazazi wengi wanakuwa na kitu tunaita malice. Haiwekwi mipaka kwa sababu ni ya kutufaida sisi wote. Kuna mtoto mmoja, wazazi hukosana na watoto wakawa maadui. Kwa hivyo na njia pekee yake anataka kumfinya huyu mtoto, kumfix. Hiyo ndio lugha wanatumia. Anajaribu kuweka mipaka ambayo anajua hii hutaruka mpaka nitakupata. Kwa hivyo ni vizuri uweze kuaminika wewe kama mzazi, ama sisi tunapoiweka hiyo mipaka tuaminike katika jamii.
Unajua, nimeona mzazi anasema nitamwekea mtego tu huyu, hii wiki nitampata, na ukweli anamwekea mtego, akimpata wiki hiyo ile vita, yani anataka amekuwa anampa muda miezi mitatu minne hajapata kiboko, so anasema nitampiga vita ambayo itampeleka muda tena kidogo.
Na wazazi wengine huwa wanapeana kichapo cha muda, yani kama dose, ya kwamba hii ni kitambo tena akuje kukosa, miezi 6 imeisha.
Miezi 6 imeisha.
Sometimes it looks nice, Lakini the effect psychologically inaweza kuwa hata zaidi ya miezi 6. Kwa hivyo ni vizuri mzazi tusiweke mitego ya kutega. Tuweke mipaka ambayo ina nia nzuri.
Mipaka na nia nzuri.
Jambo lingine la pili, tusiwe na sheria nyingi. Huwa nashangaa sana kwa nini Mungu alitoa amri 10? 10 tu.
10 tu.
Lakini ukiangalia constitution yetu ina mambo mengi, ina sijui chapters, ina sections, hizo zote vyote vyote hivyo.
Mimi hata nashindwa section tena ile unaenda ibara fulani.
Na kwa nini tunasema kwamba tuwe na mipaka ambayo ina sheria ndogo katika nyumba yetu? Maana zikiwa kidogo ni rahisi watu kufuata. Hakuna mahali ambapo itakuwa imefichika kwa sababu ziko nyingi. Ziwe mipaka yenu iwe kidogo kiasi ambayo inaweza chukuliwa na mtu yeyote katika nyumba. Inajulikana kwetu tunakula saa 1:30. Isiwe tukule saa 1:30, wale watakuja machelewa kule saa 2, wale wengine mtalala njaa. Hapana, kuwe tu ni saa 1:30, watu wote wajue ni saa 1:30 tu, sisi wote tumeketi kwa ajili ya chakula.
Na sijui kama unapoweka mipaka hiyo hata ikiwa michache, unajua unaweza weka michache lakini kwa uchache wake haieleweki, hata wale wadogo hawapati, hawaifahamu. Ndio ni chache, ni mbili ama tatu, lakini inahitaji sayansi kuielewa.
Bado nitarejelea katika amri 10 za Mungu. Ziko wazi, hazina ufiche ndani. Kwa hivyo hata sisi tunapoweka hizo mipaka zetu ziwe precise. Zisiwe ambazo zimefinyika ati mtakuwa tunafanya hivi lakini huyu yeye tutamlegezea. Ama mwingine ako na nyingi lakini kufikia hapa ni za huyu. Yaani umeziweka tofauti tofauti. Ziwe zote zinakata cross zile sheria ambazo tumeziweka. Na jambo lingine la pili katika hiyo hali, katika sheria ziwe precise the point. Ziwe zinafichika.
Wacha kupita mbali mbali sana.
Wacha kupita mbali mbali. Ati unaacha zingine hanging. Ukija umechelewa, sitaki kusema nini nitakupata. Kwa hivyo unaacha hanging. Watu wanajaribu kutafuta ni nini
Unajua unaacha hanging ndio huyu akija leo amechelewa, action yake itakuwa tofauti, adhabu yake itakuwa tofauti, mwingine adhabu kulingana na watoto wanavyopewa.
uweke sheria mpya.
Unajua watoto wanapendwa tofauti katika familia zingine.
Huo ni ukweli. Huo ni ukweli, watoto wanapenda tofauti, na wengi wao niligundua kwamba ni kwa sababu ya mna uhusiano gani, labda jina umemuita ni ya ndugu yako, ya wazazi wako. Sasa tunajaribu kulegeza kwenda upande mwingine. Labda mama naye aliinsist huyu ataitwa dada yangu kule. Sasa huyu unamuona ni kama wa huko. Huyu sina haja naye, huyu si wa hapa. Kwa hivyo tunapoweka hizo sheria kuna wale zinafinya na kuna wale hazifinyi. Kwa hivyo ni vizuri tunapoweka hizo mipaka zetu ziwe precise. Jambo lingine ambalo pia ni la muhimu tunapoweka mipaka zetu, tuhakikishe kwamba tumehusisha kila mtu. Si wazazi peke yao wataketi kule katika chumba chao, wafungie huko, waseme tuweke hii sheria. Hapana.
Mipaka ambayo inaongoza familia.
Mipaka ambayo inaongoza familia yote.
Watoto wana mchango gani pale?
Watoto wana mchango kwa sababu hizi mipaka ukiweka zinawahusu sana. Kwa hivyo ni vizuri wakuje wenyewe, tuseme wajikaange. Usiwaache huko alafu useme tuliketi jana na mama yako na tuliamua hivi na hivi na hivi, nani ako na swali? Maana ukiwaeleza hivyo hata hawatauliza swali kwa sababu tayari mmeamua.
Hawatauliza.
Kwa hivyo ni vizuri uwape nafasi na wao waseme nataka tuweke sheria, na hizo sheria tukiziweka ni zetu.
Wengine watapinga, manake anajua hapa atafinywa sasa.
Katika ile hali ya kupinga, pia mtoto ambaye atasema wacha sisi tuwe kila mtu vile anataka, kuna hatari. Kuna hatari, lakini watoto wengi wanataka sheria, lakini kuna vile wanataka zilegezwe. Wacha wenyewe wajiamulie. Ndivyo wakati mtakapokuwa mkiketi mkireview, unasema fulani, wewe ndio uliweka huu mpaka na mbona umeruka huu mpaka? Haimaanishi pia mkiweka mipaka kwamba haitasukumwa.
Itasukumwa.
Itasukumwa, iwekwe kando kidogo, wakati hauko irudishwe. Hiyo ni sehemu ya maisha. Na sheria pia zimewekwa kwa wale ambao watavunja, sio kwa wale ambao, I mean, sheria zimewekwa kwa wale ambao hawatavunja. Kwa hivyo wale watavunja watafungua hizo sheria, zitajulikana tulikuwa tumeelewana namna hii. Kwa hivyo ni vizuri watoto waweze kuhusishwa.
Pengine katika sehemu ya pili, hebu tu katika sehemu ile inakubalika kuweka mipaka hii kulingana na uwezo wa mtu. Kuna wengine ambao huwezi kuweka adhabu kutokana na ile mipaka nzito Na kwa mtoto mdogo wa miaka 2 uzito wake pengine ulegeze kidogo, mtoto wa miaka 15. Sheria ni ile ile, lakini uzito unaokuja nayo unaweza ukazingatia umri na watoto wako. Ndio swala ambalo nataka uweze kulijibu katika sehemu ya pili. Usiende mbali mtazamaji, katika sehemu ya pili, katika kuweka mipaka hii tunataka tuangazie uzito wa mipaka na sheria ambazo zinaambatana nayo. Unaweza ukazingatia umri wa watoto wako, jinsia yake, uwezo wake na mambo kama yale. Tunajibu hilo na mengine mengi katika sehemu ya pili. Katika malezi, mshauri wetu anatuambia kwamba ni vizuri kuwa na mipaka ndiposa maisha yetu yawe mazuri pale nyumbani. Wazazi wanajua mipaka yao iko wapi, watoto pia wanafahamu tena wazi kwamba mipaka iko wapi, na naamini kwamba mipaka hii sio kwa watoto na wazazi peke yake, hata wale wageni ambao wanakuja pale nyumbani lazima waweze kufahamu utamaduni wenu pale nyumbani. Kuna mipaka fulani fulani. Kwa mfano, naamini kwamba kuna wale watakuja kukutembelea na wachukue siku 2-3 ndiposa warudi makwao. Ikiwa wewe umeweka kwamba saa 12 kila mtu anakuja pale nyumbani, wewe unaingia saa 12, watoto wako wanaingia saa 12, lakini naye awe na tabia ya kuingia saa 2 usiku, unafikiria italeta kukanganyana aina gani pale nyumbani? Watoto wako watakuwa na mtazamo upi na maswali yapi? Ndiposa tunasema lazima kuwe na mipaka pale nyumbani, na mshauri ametuambia sio kwa watoto tu, bali wazazi pia wanahusishwa katika haya. Wacha nimkaribishe aweze kuendeleza swala hili ambalo tulikuwa tumelianzisha katika sehemu ya kwanza.
Wageni wakitembea kwako, sheria ni zile ambazo mmeweka, mipaka ile mmeweka ndio watafuata.
Usilegeze kuwapa.
Usiwalegeze kuwapa nafasi. Ikiwa watajisikia kwamba wawezi kaa, waondoke. Na kuna hata watoto hawa ma teenagers wanapenda kutembea katika ile miji sheria haziko ama hamna mipaka, wataingia wataondoka vile wanajisikia. Mahali ambapo wanajua wamekaziwa, kuna mipaka imesimama, hawawezi kwenda pale. Kwa hivyo wageni wakija wafahamishwe ya kwamba hapa tuna hivi na hivi na hivi na hivi ndivyo ilivyo.
Kuna utamaduni fulani
Na watoto wako pia wajue wageni wakiwa, ile mipaka iwekwangwi mpaka watu iko pale pale, maana hii nyumba itaendelea kubaki wageni wakishaondoka.
iko pale pale.
Jambo lingine ambalo la muhimu
Kabla uende mbele, nilikuwa nimekuuliza uzito ule unaweza ukazingatia umri, jinsia na uwezo wa mtoto?
wazi kabisa, kwa sababu watoto wale wadogo wanaelewa mambo tofauti tofauti. Wale wakubwa wanafaa katika ile mipaka wawe wakisaidia wa wadogo kuambia kwamba hapa kwetu tunafanya namna hii. Maana wanavyozidi kukua, watoto wanavyozidi kukua kuna vitu wanafanya ovyo ovyo. Lakini wale wakubwa wako na caution kidogo. Kwa hivyo ni vizuri mzazi pia utakapokuwa, sheria ni zile, lakini kuna adhabu ya kuvunja zile sheria, ndio itakuwa tofauti.
Kiboko ambacho unampigia mtoto mdogo wa miaka 2 haiwezi kuwa inatoshana na kile cha watoto wa miaka 10.
Na hata vile ambavyo utakavyo, unajua wadogo saa zingine wanakufanya upige mayowe. Wale wakubwa huwezi kuwapigia mayowe. Kwa hivyo kuna tunasema approach itakuwa lazima iwe tofauti.
Kweli.
Na hebu niseme jambo lingine. Hawa watoto wako pia unapowazungumzia kuwe na maelewano. Maelewano kabisa. Tunaanzia wapi na tunaelekea wapi. Na kuwe na pia waelewane, atakayesongesha mpaka ya mwingine tutafanya namna gani. Hizo zote zijulikane. Isiwe kwamba kuna vitu zingine ambazo zimefichwa.
Acha nikuulize, unajua nilitumia IEBC pale mwanzoni, hii taasisi ambayo inasimamia mipaka humu nchini. Mara mingi wanapotengeneza sheria zao mipaka hii, kuna watu wanaletwa kwa pamoja, wanatia sahihi, wanasema sasa mipaka iko hapa na hapa, makubaliano yetu ni hii, hebu njooni, ndio hii kijikaratasi, soma, umekubaliana, tutie sahihi, sasa ni sheria, tuendelee mbele. Sijui kama watu wanaletwa mezani pia nyumbani wakasema hasa mipaka yetu ndio hii, tumekubaliana, kubaliane hivi kwa kutia sahihi.
Hivyo ndivyo inastahili kuwa kwa familia ambayo ina mwelekeo mwema. Na tuna baadhi Ya majukumu ama maelekezi ya kipindi hiki ni kwamba familia ziweze kusimama vizuri ili ziweze kuhesabika kwamba zinafaa machoni pake Mungu. Kwa hivyo familia kuketi pamoja haimaanishi ni kwamba mnataka kujilazimisha kwa mambo fulani, lakini mnataka muwe mnaenenda kwa njia inayostahili. Bwana Mungu amesema njooni katika kitabu cha Isaia 18 fungu la kwanza, njooni tuelewane, njooni tupatane. Kwa nini? Kwa sababu vile ambavyo tunaona. Kwa hivyo hata mzazi unafaa uwe na macho ya kuona kwamba tukiendelea namna hii hatutakwenda vizuri, hatutaenda vizuri.
Kuna hatari mbele.
Kwa hivyo ni vizuri tuweze kupatana ili tuweze kuelewana na tuinue mikono tuseme hiyo ni sawa, tumekubaliana. Tusiwe kama Waisraeli waliposema ni sawa, mambo yalipokuwa ngumu wakasema ulitulazimisha, walipokuwa wanafanya. Kuna mambo mawili ambayo ni ya muhimu sana mzazi. Wakati ambapo mnapoketi kupitiza haya mambo yenu, usiwaone wengine kwamba ni wabaya kuliko wengine, ambapo utaanza kusema huyu anafanana kwa kina mama yake. Kwa hivyo hiyo tayari kichwa yake umemwona kichwa chake hakifai kuwa hapo.
Na anajua.
Huyu anakaa ana tabia mbaya. Tunasema kwa Kiingereza, do not label your children, kwamba huyu anakuanga na hasira sana. Unajua hata hasira inaweza kuwa controlled.
Unajua mara mingi huenda ukakosa kusema, lakini vitendo vyako vikaonyesha. Manake ukitoka afisini jioni umechoka, kuna yule ambaye zawadi yake ipo kila wakati. Ama unawanunulia wote, lakini kuna yule ambaye hata wao watoto wenyewe wakiona yule ambaye wanampenda, wanajua tu zawadi yake huwa zaidi ya wengine.
Mzazi, kuna mambo mawili lazima ufanye. Ikiwa utaleta zawadi, wote wapate zawadi. Ikiwa watakosa, utaleta, wote wakose. Usifiche, maana watoto nao ni wa ajabu. Hata ukimuitia kule atatoka aseme ona ona. Kwa hivyo utakuwa umesema oh, hapa kuna watu wengine wanadhaminiwa zaidi kuliko wengine.
Wengine.
Usiweke hayo mawazo katika watoto wako. Wakati maana watakuwa wanaona hata mnapoketi wataona kwamba unawashughulikia. Kuna jambo pia ni la muhimu na wazazi wanastahili kuzingatia, na najua kuna wazazi wengi wanafanya haya makosa. Kuna anaonesha mzazi mwingine ni mbaya, tutaketi katika meza hata tuinue mikono juu, lakini baada ya kutoka kuna wale watavutwa kando. Unajua hii mama yako ndiye amenilazimisha hii, baba yako ndiye amenilazimisha hii, na anaweka hizi sheria sasa.
Huyu baba yenu ako na mambo mengi sana.
Si kila mtu aingie ile saa anataka. Hayo manunguniko, you are undermining the other parent.
Anasema acha tumungoje mwenyewe.
Na siku wakati huo watoto wanaweza kuwa wanakutii kwa sababu ya zile sheria ambazo umeweka. Siku ile wataondoka nje, hiyo nyumba itakuwa ngumu zaidi. Itakuwa ngumu maana watoto watakuwa wanadhamini mzazi mwingine kuliko mwingine. Kuna umri hufika kuanzia miaka 16 kwenda juu, watoto wameanza kujionyesha ya kwamba kuna yule mzazi wanadhamini kuliko yule mwingine. Na afadhali watoto wanapozidi kufika huo umri wajue ya kwamba wanasema mami, dadi, ninaondoka naenda shule sasa. Unasikia wana address kila mtu. Si mami, mimi naenda shule. Ni mami anazungumziwa, lakini ni baba anafaa kujua. Ama mama mwenyewe ama baba mwenyewe amesema mimi sina kitu, enda kwa mama yako huko. Iko pesa nilimpea jana. Na hiyo pesa ulimpea mpaka budget. Lakini bado mtoto anapoenda shule unataka aende kwa mama.
Kama
Ili wazazi wengine unajua kwa nini wanafanya hivyo? Ili mama aonekane hana chochote, baba ndiye anayo. So atarudi kwake, mama amesema hana. Aya, chukua hii. Mama yako anampea pesa. Unamdhalilisha mzazi mwingine. Anaonekana ya kwamba yeye hafai katika familia hii. Na wazazi wengi wanafanya hivyo. Na hilo ni jambo ambalo si nzuri hata kidogo.
Sio vyema. Kuna wale watoto ambao kwa kusema kweli ni kwamba mnapoweka sheria mnakubaliana, kuna wengi ambao wanavunja zile sheria, lakini kuna wengine ambao wanajaribu kadri ya uwezo wao. Ukiangalia anatimiza kweli, anafuatilia kwa ukaribu sana na hazivunji ovyo ovyo. Sijui wale kama mzazi, kama inakubalika wewe kwa mnapokuwa na kikao cheni kusema kwa mfano huyu mtoto fulani fulani nakupa kongole kwa kujaribu na kufuatilia hizi sheria.
Inastahili hivyo. Kwa sababu hiyo tunasema you motivate them towards keeping the rules and regulation of the house. Unawapa motisha ya kuona ya kwamba kumbe ninafaa, kumbe nimeonekana. Na hiyo iko katika maisha ya mwanadamu. Kila wakati anataka awe ajisikie ya kwamba anastahili, anafaa.
Kwa hivyo kama mzazi ama kama wazazi mnastahili kila wakati kupongeza watoto. Hata siku moja tena mnaita mkutano, mnasema leo kila mtu chukua hii. Kuna kazawadi ambao hiyo ni kuwapa motisha. Kuna mambo mawili ama kadha, lakini kuna mambo mawili ningependa kuyataja ambapo wazazi msijaribu kutumia kuwaadhibu wale watoto ambao labda hawajafuata vile ambavyo mlikuwa mmeelewana. Jambo la kwanza, punguza kiboko iwezekanavyo, hata kama ni wale wadogo, punguza kiboko iwezekanavyo kabisa. Kuna wakati najua tunasukumwa sana, unakuta kwamba tumewaadhibu katika kuwachapa. Ikiwa ni lazima basi tutumie kiboko, iweze kuwa ni kiboko ambacho ni cha adhabu na ambacho si kwamba watakubaliana, lakini kuna vile maelewano yawepo. Jambo la pili, usinyime watoto chakula ati unamwadhibu.
Ehe, tena unangoja siku ya chapati.
Ehe, wakati ambapo mambo ndio unaleta vita kabisa, eh? Unaleta kweli kuna vijisababu ndio vitaweza waadhibiwe, lakini usijaribu kutumia kuwanyima watoto chakula, usijaribu kuwazuia watoto kuendelea na maisha yao ya kawaida. Nyumbani unawafungia nje, kaa huko nje, unafanya nini, unawanyima vitu vile ambavyo wanastahili. Kuna zile vitu ambazo unaweza kuwazuia kama kuangalia televisheni. Unaweza kuambia televisheni, sasa hii wiki usiangalie televisheni, atajisikia hey, kweli nimekosa. Kuna zile vitu ambazo anaweza ishi maisha bila na maisha inaendelea, lakini usimkomeshe zile vitu ambazo tunasema ni vitu baadhi ya maisha yake ya kila siku.
So hiyo ni sawa, naamini tumejifunza mengi na matumaini yangu ni kwamba katika malezi yetu ndugu zake Yusufu hawataona ni kana kwamba Yusufu amesifiwa zaidi, amenunuliwa zaidi koti kuliko wengine, tena ina rangi nyingi, wapandwe na mori na waingiwe na uwivu, wamchukie Yusufu. Manake inawezekana imefanyika sana katika malezi yetu.
Kweli. Kweli. Jambo ambalo ni la muhimu wazazi wanastahili kutambua ni kwamba zile mipaka tumeziweka zinafaa kufuatwa na kufuatiliwa, kufuatwa na kufuatiliwa. Mahali ambapo ndio tuweze kufuata, tuone mahali marekebisho yako, marekebisho yafanyike mapema. Tusiwe wazazi wanasema ngoja tu tuone. Isiwe wazazi ambao wanasema sisi tulimaliza mambo ya sheria, mwenye anafuata afuate, mwenye hataki hataki. Iwe inafuatwa. Na hivyo ndivyo familia inaweza kusimama na mtakuwa marafiki wazuri katika nyumba ile.
Haya, nashukuru kwa sababu ya muda wako. Naamini kwamba mzazi ambaye anatutizama siku hii ya leo anabarikiwa kwa njia ya kipekee, na pia kwamba utamsaidia mtoto ama watoto wako kuweka mipaka katika maisha yao. Manake usipoweka mipaka, unajua mambo mengine yanarudi, yatakuathiri tu wewe mwenyewe pale nyumbani, utaibika, na mambo kama haya ndio yanakupelekea wewe kufanya jambo ambalo unakuja unajutia baadaye, pengine umemuumiza mtoto na haukuwa umeweka wazi, haukuwa umemuelezea kwamba mipaka yetu iko hapa na hapa na hapa. Kwa hivyo tunapojifunza ni muhimu kwamba uweze kuyatilia maanani na uweze kumfunza mtoto wako. Mambo mengine hayatachukua siku moja kama mwalimu alivyotuambia, itabidi uwe mvumilivu, hatua baada ya hatua mtoto atapata kuelewa na maisha yatakuwa mazuri. Muda wetu umekwisha, naomba kwamba uweze kuturuhusu tuweze kuondoka, lakini nataka nikusihi kwamba unaweza sema nasi tunapokupa anwani zetu. Tafadhali usije ukachoka na usije ukabeba mzigo wako ukakulemea. Tafadhali sema nasi, tutumie swali lolote. Ikiwa una swala lolote, tumia anwani ambazo tumekupa pale pembeni mwa runinga yako uweze kusema pamoja nasi, na sisi na mwalimu wetu, mshauri wetu, tutaweza kusema nawe. Ikiwa kuna swali, tutajaribu kadri ya uwezo wetu uweze kujibiwa. Ikiwa ni mchango wako pia tunashukuru. Tunakushukuru kwa kutenga muda kuungana pamoja nasi siku hii ya leo. Naomba kwamba usikose tena kutazama kipindi hiki wiki ijayo. Mimi niko hapa hapa, mwalimu wetu atazidi kuungana pamoja nasi na ataandaa tena swala lingine ambalo litakubariki kwa njia ya kipekee. Niruhusu niondoke na kuacha mikononi mwa waelekezi wetu. Kuna kipindi kingine kizuri kinakujia baada ya kipindi hiki. Usiende mbali.